Sasa tunaingia katika mlango mwingine, alfaslu thani ashara, mlango wa 12. Min ahkami salati aljamaa, miongoni mwa hukumu ya swala ya jamaa. Salatu jamaa, sala ya jamaa, ittafaka alulamau, wamekubaliana wanawachuoni, annaha, ya kwamba min ajalli taati, ni katika taa ilikuwa na daraja na utukufu mkubwa sana, wa akiduha wa afdaluha, na yenye nguvu sana na ni bora sana. Waqad ashara Allahu ta'ala ilaiha, Allah ameashiria sala ya jamaa fi kitabihi, kwenye kitabu chake kitukufu, wa amara biha, na akaamrisha kwa sala hiyo, fi salati al-khawfi, katika sala ya khofu aliposema, faqala Allahu ta'ala wa idha kunta fihim, na utakuwa pamoja na wao, fa aqamta lahum salata, na ukasimamisha sala pamoja na wao, faltaqum taifatu minhum ma'aka, na lisimame kundi miongoni mwao pamoja na wewe, waliakhudhu aslihatahum, na wachukue silaha zao, fa idha sajadu, watakaposujudu, faliyakunu min waraikum, kundi jingine lio nyuma yenu alijasujudu hilo, walitati taifatun ukhra, lije kundi jingine, lam yusallu, ambalo lijaswali, falyusallu maka, lisali pamoja na wewe, waliakhudhu hidhrahum, na wachukue hadhari yao, wa aslihatahum, na huku wamekamata silaha zao. Kwa hiyo ikiwa mpaka kwenye vita kama hivi bado swala jamaa iswaliwe, asali mtu peke peke yake, swali kwa jamaa. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha umuhimu wa ibada hii ya sala ya jamaa kwa Muislamu. Kwa hiyo wanazuoni wamekubaliana katika ibada yenye kumfanya mtu awe karibu na Allah na tukufu zaidi na yenye nguvu zaidi na ni bora ni sala ya jamaa kwa muumini, hasa mwanamume. Bali wako waliosema sala hii ni wajibu, ni maana ni fardhi kusali jamaa. Wako waliosema ni yenye nguvu, nguvu ilikuwa kubwa. Kauli hasa mwenyewe dondo hizi, basi sala hii ni wajibu. Labda una udhuru na mwingine huwezi kusali sala jamaa, sawa, lakini kama huna udhuru shekhe, ni wajibu. Wa fi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min alhadith aladadi alkathiri, miongoni mwa hadithi ambayo idadi yake ni kubwa sana, adal ala wujubi salati ma'a jamaa, ambazo zinaonyesha wajibu wa sala pamoja na jamaa. Wa fi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, min alahadithi, ziko hadithi aladadu alkathir, idadi yake ni kubwa, adalu, na zinaonyesha ala wujubi salati, wajibu wa sala ma'al jamaa, kwa jamaa, yani wajibu wa jamaa wa sala jamaa. Mithlu, mfano wa hiyo ni hii kaulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tamko lake mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie aliposema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, laqad hamamtu, nilikusudia, niliazimia, an amura bihatabin, kuamrisha zikusanye kuni, fayuhtabu, na zichomwe zikokwe, thumma amura bisala, kisha niamrishe watu wasali, wasalishe, fayudhanu laha, paadhimiwe kwa ajili ya sala hiyo, thumma amura rajulan, kisha nimamrishe mtu, fayaumma nas, awaongoze watu, thumma ukhalifu ila rijali, mimi nirudi kwa wale ambao, kwa watu ambao hawajasali, fa uharrika alaihim buyutahum, nikachome nyumba zao, yani kuni zikusanya afu zikokwe moto, niondoke na vijinga vya moto, paadhiniwe, pakimiwe, bwana salisha, mimi nakwenda kwa ambao kuja kusali jamaa, nikawachome huko majumbani mwao. Yani ameazimia akafanya hivi, nini zaidi? Hii yote inaonyesha wajibu wa sala ya jamaa kwa mwanamke. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lau ya'lamu ahaduhum, lau mmoja wapo angekuwa anajua, annahu, ya kwamba yajidu araqan samina, atapata arqan samina. Jamani, nani hataki mnofu ulikuwa pande la nyama ambalo limenona? Nani hataki? Atapata mnofu ulionona, nyama araqan, nyama ambayo haina mfupa, samina iliyonona. Au mirmataini hasanataini, Au atapata mirmataini, nyama hizi za pembeni, vipi, tamu si tamu hizi eh? Tena hasanataini, nzuri, zenye ladha nzuri. Maana wakati mwingine ukapata nyama za huko lakini hazikuwa nzuri, au sivyo? Lakini nzuri. La shahida al-isha, basi huyu bwana angejua haya, basi angeshuhudia, angehudhuria swala ya isha, kwa maana akaipata sala hii kwa jamaa. Sala nzito kwa wanafiki, sala mbili, isha na alfajiri, angehudhuria sala ya isha. Hii yote inaonyesha wazi umuhimu na ufaradhi wa sala ya jamaa kwa Muislamu, hasa mwanaume. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-adhan babu wujubi salati jamaa, wa Muslim fi kitab al-masajid babu fadlu salati al-jamaa. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam, man sami'a an-nidaa falam ya'tihi, atakayesikia adhana alafu asiendee adhana hiyo, fala salata lahu, huyo hana swala. Akisali nyumbani kwake hana swala. Kwani adhana maana yake nini? Watu waje jamaa, sivyo? Sasa amesikia afu asiende, hana swala. Illa min udhrun, isipokuwa kwa mtu mwenye udhuru, anaumwa, anauguza, hakuna salama katika eneo lake kutoka, ima anahofia mwenyewe mazingira hayamruhusu kwenda huko, kuna vibaka watamunini, au huko nyumbani akiondoka watavamia na kuharibu mazingira nyumbani, basi atafanya hivyo kwa udhuru huo. Hadithi hiyo pia akhrajahu Abu Daud fi kitabi salah babu tashahudaini fi takhalluf an aljamaa, wa Ibn Majah fi kitabi almasajid wa babu fadlu salati fi jamaa. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam lirajuli alama, tamko lake Mtume salama kwa mtu aliyekuwa kipofu, alladhi talaba minhu an yurakhasa lahu fi salati fi baiti, ametaka aruhusiwe yeye kuswali nyumbani kwake asiende msikitini. Mtume kama atasma'u nidaa bisala, wewe kipofu wewe unaisikia adhana ya swala? Qala naam. Qala fa'ajib, basi ijibu manake nenda. Waqala Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, walaqad ara'aytuna wama yatakhalafu anna an salati jamaa illa munafiqun ma'lumun nifaqi, kwa hakika sisi tulikuwa tukijihesabu na kujiona kwamba hakuna kwenda kinyume na sala hiyo ya jamaa ila ni munafiki, tena mnafiki anayejulikana kwa unafiki. Walaqad kana rajulu yu'ta bihi yuhada baina rajulaini hata yuqama fi safi, alikuwa mtu yu'ta bihi, analetwa mtu huyo, yuhada, anaongozwa baina rajulaini, baina ya watu wawili, yani yuko katikati, yani kuna mtu na kuna mtu katikati kawashika watu, basi anamuongoza mpaka wapi? Ahudhurie sala ya jamaa, hata yuqama fi safi, mpaka anakaa kwenye safu, yani anapelekwa, anasogezwa kwa sababu aipate sala ya nini? Ya jamaa tu. Sheikh anasema kwa hadithi hizo akhrajahu Muslim na pia ya Muslim. Wan nadharu sahihun, mtazamo ulikuwa sahihi katika masala haya, yaktadhi wujubaha, inapelekea ulazima na wajibu wa swala ya jamaa kwa Muislamu mwanaume. Fa inal umma alislamia ummatun wahida, umma wa Kiislamu ni umma mmoja. Wala yatahaqqaqu kamalu alwahda, haupatikani ukamilifu wa umoja illa bikaunia tajtamiu ala ibadatiha, ila kuwa kwake umma huu unakusanyikana katika ibada yake. Wajallu libadati wa afdaluha, wajallu ibadati wa afdaluha wa akiduha, na ibada tukufu zaidi na bora zaidi na yenye nguvu zaidi, as-salatu ni swala. Fakana min alwajibi ala al-umma al-islamia, kwa hivyo imekuwa ni wajibu kwa umma wa Kiislamu an tajtamia ala hadhihi salati, wakusanyike wote pamoja kwa kusali pamoja katika sala hii, yani sala kwa maana sala ya faradhi zote kuanzia swala alfajri, dhuhri, asri, maghribi na isha. Sheikh anasema waqad ikhtalafa alulama rahimahullahu ta'ala, wameikhtilafiana wanawazuoni baada itifaqihim ala annaha min akili libadati wa jali taati, ikhtalafu hal hiya shartu li sihhati lis-salah au anna salata tasihu biduniha ma al-ithmi au ma khilafati ukhra. Wametofautiana pamoja kwamba wote wanakubali kwamba ni ajali ibadat, ibada tukufu zaidi na ibada yenye nguvu zaidi Ikiwa wameikhtilafiana, je, ni sharti ya kusihi swala? Okay, mtu ambaye ameshindwa kwenda kwenye sala ya jamaa akasali nyumbani kwake, itakuwa sala yake haikusihi? Au anna salata tasih biduniha mal ithmi, au sala yake inasihi bila jamaa pamoja na dhambi, maa khilafati ukhra, pamoja na tofauti nyingine. Wa sahihu annaha wajibu lisala, hii ni wajibu kwenda kuswali, walaysa shartan fi sihhatiha, lakini si sharti kusihi kwake. Walakin man taraka fa huwa athimun ila an yakuna lahu udhrun shar'i, atakayeacha sala hiyo atakuwa atapata dhambi isipokuwa awe na udhuru wa kisheria. Hii ndio kurusha naitwa shekhe, sala yake itasihi, lakini atapata dhambi kwa kuiacha jamaa, kwa sababu hii ni sala ambayo imekokotezwa kwa wajibu wake, la ana udhuru kisheria. Bas anasema sala ya jamaa ni wajibu, asiyesali sala ya jamaa akasali kivyake, kauli ambayo inaonekana ni sahihi, sala yake imesihi pamoja na dhambi, ila awe na udhuru wa kisheria. Dalili ya kusihi sala hiyo kwamba sio sharti ila na dhambi sala jamaa ni ifuatayo: wa dalilu kaunia laysat shartan lisiyati sala huwa anna rasula alayhi salatu wasalam, ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, faddala salata aljamaa ala salati alfadhi, ameifadhilisha sala jamaa kwa sala mtu peke yake. Watafudhilu salati aljamaa, na kule kuifadhilisha zaidi sala ya jamaa ala salati alfadhi, na sala mtu mmoja, yadulu ala anna fi salati alfadhi fadlan, kwamba kwenye sala ya mtu mmoja kuna fadhila. Wadhalika la yakunu illa idha kanat sahiha. Utapataje fadhila kama sala sio sahihi? Kwa maana ni sahihi ndio maana kupata fadhila, ila tu utakuwa umepata dhambi ikiwa utaacha jamaa bila udhuru. Wa ala kulli halin, kwa hali yoyote, fayajibu ala kulli muslimin, ni wajibu wa kila Muislamu, dhakarin balighin, mwanamume aliyekuwa baligh, ya shahada salatu jamaa, au hudhurie sala ya jamaa, sawaun kana dhaka fi safarin am fil hadari, akiwa katika safari au katika hadari. Wa inna min hududi ma anzala Allahu ala rasulihi, na hakika miongoni mwa mipaka ya sheria ambayo Allah ameteremsha kwa mtume wake, hududu salati aljamaa, mipaka ya sheria sala ya jamaa, haithu hadda lilimami fiha wal ma'mum ma lam yakun mahdudan fi halati al-infiradi, kaweka sheria kwa imamu ndani ya sala hiyo na kwa mamuma, hali ambayo hakuna sheria maalum iliyowekwa kwa mtu anayesali peke yake. Wa kullu wahidin minhuma, na kila mmoja katika hao wawili, imamu na mamuma, mas'ulun, atakuwa na dhamana amma yakhtassu bi, kwa yale ambaye yanamhusu yeye kama yeye ni dhamana, na ataulizwa kile ambacho kinamhusu yeye kama yeye kwenye nafasi yake, maamuma na imamu. Lakini sheria kama hiyo haijaonekana kusemwa kwa mtu ambaye anasali peke yake. Yote kuonesha umuhimu na wajibu wa sala jamaa kwa mtu mwanamme balighe. Kumalizia darasa yetu inshallah taala, kama kutakuwa na swali nyingine sawa, lakini kuna swala moja naomba nilieleze kwa swala ambalo limeulizwa na ni faida kwa kweli tuelewe. Kuna mtu kauliza swala, mimi nimeenda msikitini nikawa nasoma Qur'ani kwa sauti na mwingine anafanya ibada ya swala akiwa ndani ya msikiti. Je, ni sawa au itakuwa ni makosa mimi kufanya hivyo? Anasoma kwa Qur'ani kwa sauti, sauti ni murtafin ali, na wengine wanasali sala nasa, inawezekana ni sala ya faradhi zaidi. Je, nini hukumu yake? Wakati mwingine unakuwa umeshasali pengine sehemu nyingine wewe, kwa hiyo umeenda pale unafanya amali ya kusoma Qur'ani tu, kwa hiyo unasoma Qur'ani kwa sauti na watu wanasali kule, au mmoja anasali sala ya faradhi pale, nini hukumu yake? Fatwa iliyotolewa na Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen katika fatwa yake hii anasema, ma hukmu qira'ati al-Qur'an fi al-masjid bi sautin murtafin mimma yusabibu tashwish ala al-musallina, nini hukumu ya kusoma Qur'ani katika msikiti kwa sauti ya juu katika hali ambayo inasababisha kuleta ushawishi kwa yule ambaye anayeswali au kwa wanaoswali? Anasema aljawabu, Hukumu qiraati rajul fil masjidi fil hali alati yushawish biha ala ghairihi min almusallina au darisina au qari alqurani, hukumu ya kisomo cha mtu ndani ya msikiti katika hali ambayo anamshawishi mwingine, ima atakuwa na swali au anasoma au yani wanasoma kama hivyo, wanasoma wengine kama hivi tulivyokaa sisi tunasoma na mfano kama huo, wajifunza taaluma, au kuna mwingine naye anasoma Qur'an na huku anasoma lakini huyu anasoma Qur'an, lakini katika huyu anasoma kwa sauti kubwa. Hukumu dhalika haramu, Sheikh anasema hukumu ya jambo hilo ni haramu, kusoma Qur'ani kwa sauti ambayo inamshawishi mwenzio, na yeye anafanya ibada nyingine iliko tofauti na wewe. Pengine wewe unasoma yeye anasali, wewe unasoma yeye anafanya jambo lingine, anajifunza pale, na wewe unasoma Qur'ani kwa sauti, anasema ni jambo ni haramu. Liuquhi fi manaha anhu nabii sallama, kwa sababu imetokezea katika jambo ambalo Mtume amelikataza. Faqad rawa al-Imam Malik fi al-Muwatta, kapokea Malik katika kitabu chake cha al-Muwatta fi salati babu al-amal fi al-qira'a an Bayadhi wa huwa Farwa ibn Amri anna nabiy sallama kharaja ala an-nas wa hum yusalluna, Mtume alitoka kwa watu na huku wanaswali. Wakad alat aswatuhum bilqiraa, hali ya kuwa sauti zao zimekuwa kubwa kwa sababu ya kusoma. Faqala, akasema innal musalli yunaji rabbahu, jamani ye huyu anayeswali ananong'ona na Mola wake. Falyanzur bima yunajihi bihi, basi na atazame kwa kile ambacho ananong'ona na Mola wake. Wala yajhar ba'dukum ala ba'dhin bilqur'ani, wala mmoja asiinue sauti dhidi ya mwingine kwa Qur'ani, kwa Qur'ani. Subhanallah, ameingia katoka akakuta watu wanaswali, waqad alat aswatum bilqiraa, hawa watu wanasali lakini kisomo chao kimekuwa kikubwa, kila mmoja anasoma kwa sauti kubwa, inaonekana haikuwa swala ya faradhi, kila mmoja kiswali kivyake vyake. Faqala, akasema innal musalli yunaji rabbahu, anayeswali ananong'ona na Mola wake. Falyanzur bima yunajihi bihi, basi niangalie kile ambacho ananong'ona nacho kwa Mola wake. Wala yajhar ba'dukum ala ba'dhin bilquran, wala asipandishe sauti kubwa baadhi yenu kwa wengine kwa kusoma Qur'ani. Ina maana wewe unaswali, soma Qur'ani kwa saizi yako mwenyewe, isimshawishi mtu mwingine, kwa sababu naye ananong'ona na Mola wake. Alikuwa ndani ya swala amezuiliwa asisome Qur'ani kwa sauti kwa sababu anamshawishi mwenzake. Lukwa jingine ambalo katika swala inakuwaje? Kwa hiyo hukumu inaonekana wazi kwamba unapokuwa katika msikiti kama hivi kuna amali tofauti, basi ni vyema kwamba kama unasoma Qur'ani usome kwa sauti kubwa kiasi ambacho ikamshawishi mwingine, ikampa wakati mgumu. Na hasa Qur'ani inataka uisikilize, kwa inakuwa tabu. Kwa hiyo soma katika hali ya chini, wewe mwenyewe jisikilize mwenyewe, usimshawishi mtu mwingine, itakuwa ni sahihi na ni vizuri zaidi kimalipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Vinginevyo inakuwa ni tofauti. Alhadith rawahu Abu Daudi nahwahu min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu. Pia katika Abu Daudi ikapokea hadithi kama hii. Insha Allah taala tufike hapa watu wa Islamu, namuomba Allah tabaraka wa taala atunufaishe kwa tuliojifunza na ajalie haya ambayo tumejifunza kuyafanyia kazi katika matendo yetu ya kila siku, na insha Allah taala ajalie malipo yake katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, siku ambayo itamfahamu mtu mali yake wala watoto wake. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.